Niwakaribishe tena kwenye awamu hii ya pili ya mkutano huu wa waandishi wa habari kuelekea mchezo wa ligi kuu NBC, mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union. Mchezo unachezwa kesho katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kuanzia majira ya saa 1 kamili za usiku. Na sasa ni wakati wa kujiunga na kikosi cha Coastal Union, na tayari mwalimu Mohamed Muya yuko hapa kuzungumza nasi maandalizi ya kikosi cha Coastal Union kuelekea mchezo huo dhidi ya Simba Sports Club. Mwalimu, karibu sana.
Asante.
Pole na safari kutoka Tanga, karibu sana Dar es Salaam.
Asante sana.
Natamani kusikia kwako maandalizi ya kikosi chako kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club.
Sawa. Habari za saizi. Awali ya yote lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jaala zote anazotujalia mpaka sasa hivi tumefika hapa kuweza kuongea na nyinyi. Pia tunashukuru kama unavyosema kwamba tumesafiri salama na tumefika salama. Shukrani nyingi kwa viongozi wetu ambao wanatuwezesha kwa mahitaji mbalimbali ambayo sisi tukifanikiwa kuyapata na sisi tunakwenda kuwawezesha wachezaji. Maandalizi yetu yamekuwa mazuri. Tangu tucheze mechi ya mwisho tumepata kama wiki 3 za kujiandaa, sio kwa ajili ya mechi ya Simba tu, ni kujiandaa kwa ajili ya mechi zote zinazokuja mbele yetu kutokana na nafasi tuliyopo. Tunatambua changamoto tuliyopo nayo ya nafasi tuliyopo sio nzuri. Tunatambua na kuheshimu uwezo wa Simba, lakini tumekuja kupambana kwa ajili ya kutafuta alama tatu ili tuweze na sisi kujinasua kutoka katika ile changamoto tulionayo. Wachezaji wetu wako vizuri technically, physically, tactically, saikolojia pia vile vile wako vizuri na wana motisha chanya kuelekea mchezo wa kesho.
Sawa, nikaribishe maswali matatu kwa mwalimu. Karibu.
Mwalimu, kwanza karibu Dar es Salaam, lakini tuambie umewaandaaje vijana wako kiakili, kimwili kuelekea kwenye mchezo mkubwa kama wa Simba na ukizingatia mpo kwenye uwanja wa ugenini nyumbani?
Na kama nilivyosema kwamba tumewaandaa katika hizo nyanja zote, lakini niseme kwamba tulipocheza michezo ya awali kuna changamoto ambazo tunaziona kwetu sisi kwamba tuna ubora fulani, lakini kuna vitu ambavyo bado vina changamoto kwetu. Kwa hiyo muda wote tuliopata tumefanya kazi vyote, physically, technically, tactically, psychologically, wachezaji wote wako vizuri. Siwezi kusema ni explain yani ile physically basi physically vipi kwamba labda tuna speed sana au tuna injury sana, kuna vitu vingine vinabaki sasa nyinyi mfahamu kwamba tumejiandaa, mtaviona kiwanjani. Yeah.
Sawa, swali la pili.
Mwalimu, karibu Dar es Salaam. Pia nikupongeze kwa mchezo uliopita licha ya kupoteza mchezo huu, lakini tukijaribu kuangalia kuna moments zilikuwa bora sana kwa upande wa Coastal na kushindwa kubadilisha kwenye mchezo ambao umekuwa. Unakwenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club, timu ambayo ina quality nzuri sana katika nyanja zote tatu. Na kesho tutegemee kutakuwa na game yako ya namna gani, kwa sababu tumeona timu yako imekuwa bora pale inapokuwa na transition tofauti tofauti, hususan kwenye kushambulia na kutengeneza nafasi kwa haraka. Mchezo wa kesho dhidi ya Simba tutegemee kuwa na game plan ya namna hiyo.
Yeah, nikitoa game plan nitakuwa nauza desa. Nitakuwa najaribu kuwaelewesha Simba kwamba tutakuja hivi. Sisi tunaifahamu Simba, tunaheshimu kama nilivyosema, ukiangalia qualitative wao katika quality kuanzia kwenye technical staff yao mpaka kwenye wachezaji. Na sisi pia tunao wachezaji senior players ambao wana experience pale wapo na juniors ambao wana kiu ya kutaka kutoka na wenyewe kucheza vizuri. Kwa hiyo changamoto zilizotokeza katika mchezo uliopita ndio hizo ambazo tumezifanyia kazi. Sisi kazi yetu kila siku tukicheza, hakuna siku ambayo tutakosa changamoto za kwenda kufanyia kazi.